Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin alladhi anzala alkitaba almustabin fihi tibyanun likulli shay'in wa huda wa rahmatan lilmu'minin wassalatu wassalamu ala alhabibil makin dhin nuril mubin sayyidina Muhammad Abil Qasim al-Amin wa ala alihi at-tayyibin wa ashabihi al-mutahharin wa ahli baitihi al-muntajabin wa azwajihi at-tahirati ummahatil mu'minin wal ulama'i ar-rasikhina fi fununil ma'arif wal yaqin wa ali kullin wasairi salihin min awwali dunya ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu Waislamu wenzangu, na wahusieni katika khutba ya pili, na inshallah ni fupi, turudini kiwanjani, mahala kwenye kiwanja safi alichotuacha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi ala almahajjati albayda, ala almahajja albayda, turudi pale. Lakini la pili, tumtangaze. Lazima kumtangaza, kwa sababu kaanza kumtangaza Mungu kwanza, halafu akajitangaza mwenyewe Bwana Mtume na wafuasi wake wakamtangaza, na siye tumtangaze Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna ya ajabu alivyompenda mtume wake Muhammad, ametuhisabia mpaka viungo vyake kwenye Qur'an, kabla ya tabia zake. Wacha mbali akhlaki zake, tabia za mtume Allah kazikusanya zote kwenye aya moja tu, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Sasa hapa chukua yote, khuluqin adhim usichambue. Katika kusema kwake mtume ni khuluqun adhim, akitembea la ala khuluqin adhim, mtume akila chakula la ala khuluqin adhim, akilala bwana mtume la ala khuluqin adhim, mtume akiwa anamtaka mwanamke ili abuoe la ala khuluqin adhimin. Hakuna uongo uongo na message ukamwita hani uongo uongo mtume, la, mtume akitaka mtu la ala khuluqin adhim. Mtume akikaa chumbani na mkewe kwa mazungumzo la ala khuluqin adhim. Safi, hii imekusanya tabia za bwana mtume. Lakini mtume katajia ulimi, Allah kataja ulimi wa mtume kwenye Qur'ani, wa inna ma yassarnahu bilisanik, innama yassarnahu bi hadha lisanu rasulillah. Ulimi wa mtume umetajwa na Mola wake. Ametutajia kifua, alam nashraha laka sadra, hadha sadru nabii. Ametutajia moyo wa mtume, mazagha alfuadu maraa, hadha fuadu rasulillah. Bwana mtume kimetajwa uso wake mtume sallallahu alaihi wasallam, kad nara taqalluba wajhika fi sama, wajhika fi sama, wa in kana itlaqul juz'i wa iradatil kulli min majazil mursal. Acha hizo habari, imetajwa wajhi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hakadha mtume kamtaja Mola, kamtaja Allah mtume viungo vyake, halafu akataja tabia zake, mwisho akaona nitataja vitu vyote itakuwa, akataja umri wote, la amruka innahum la fi sakaratihim ya'mahun, na apa mimi Mola wako na maisha yako yote Muhammad. Allah ameapia umri mzima na maisha yote ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na tulivyoukagua msahafu wote, hakuna mtu ambaye umri wake umeapiwa na Mungu zaidi ya mtume Muhammad peke yake. Umri wako wewe umeachiwa mwenyewe, umri wa mtume Allah kauapia. Huyu ni mtu mkubwa, na lazima jamii ifahamu kuwa ni mtu mkubwa. Itafahamu vipi kuwa hatusemi? Leo hii nataka nitoe ujumbe, na huu ujumbe ufike kila mahala. Kwenye haya mambo ya mapenzi na mutabaa, kumuelekea mtume wetu Muhammad, wamegawika gawika watu hivi kidogo, wamegawika gawika watu. Kugawika watu si neno. Allah katuumba tugawike. Allahu khalaqana linakhtalif wala yazaluna mukhtalifina walidhalika khalaqahum. Tumeumbwa tutofautiane na hakuna siku tutaungana, lazima tutofautiane. Kwa hiyo kuna kijitofauti hivi kuhusu masala haya. Ujumbe wangu leo, watu wote, najua si wengi hao nataka kuwataja hapa, si wengi, wale wanaoona kazi za hizi za maulidi za kumtangaza bwana mtume haziwafurahishi, ushauri wangu wafike mahali waache.
Waache kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, maulidi hayatokufa kwa maneno yao. Hakuna siku hata moja, hata pakawaje, dunia hii itatokea kuwa maulidi hayapo. Bali ninavyoona mimi, kila siku yanazidi, kila siku yanazidi. Kwa hiyo kuhangaika na jambo la maulidi ni kupoteza wakati. Hayuko mtu dunia hii, kila mtu ana moyo wake, atakaye nishawishi mimi kuwa maulidi haifai nikamsikiliza, kwa sababu najua anasema porojo. Sasa ni bora aniache. Si ni kama maimamu? Unaona maimamu eh? Shafi'i, Ahmadi, Hanafi, nani walifika mahali wakatofautiana, halafu kila mtu akamwachia mwenzake alolishika aende nalo, aende nalo. Na kwenye hili tufike mahala tuwe kama maimamu, anayesoma maulidi aachwe, maana hakuna siku ataacha, na ambaye hayataki aache. Tukae kimya, halafu siku ya kiyama tutakutana sote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakwenda kutuhukumu nani alikuwa akashika uzi wa haki. Zile hadithi zile ambazo naziita porojo, Mtume hakufanya, swahaba hakufanya, lau kana khairan la sabakuna ilaihi, hizi kwa mafuhumu yangu ni porojo, kwa sababu ya kanuni ya ulamai wa usuli, na wote wanajua atarku la yani tahrima, atarku la yani tahrima. Jambo kuachwa lisifanywe, hii haifahamishi kuwa halifai. Jambo lisilofaa husemwa. Mtume, si nimesoma hadithi yake hapa, ma taraktu shay'an yubaidukum anillah illa kad nahaitukum bihi, kila kitu kitakachotugombanisha na Mungu Mtume kashatukataza. Na katika alotukataza sio hili, hili hakutuambia, hakusema la tahtafilu bimaulidi, la, hakusema hayo. Sasa ushauri wangu mimi naipa dunia nzima leo, wanaona bana maulidi ni kinyai, maulidi tena itakuwaje? Na kuna mwingine katika khilafu hiyo linamuudhi jina tu, jina bana maulidi jina tu. Sasa kama ni jina huyo nitamsaidia. Ikiwa ni jina linakuudhi na kupa msaada leo, tuko tayari kulibadilisha, tutageuza. Yaliyomo kwenye maulidi yote kheri, imebakia mtume hakufanya, lau kana khairan la sabakuna ilaihi. Tutageuza jina, tutachagua, tutasema warsha, njooni kwenye warsha ya mtume. Tutasema kongamano, njooni kwenye kongamano ya bwana mtume. Semina, njooni kwenye semina ya mtume. Kama tatizo ni jina. Lakini ikiwa tatizo yaliyomo mule kwenye maulidi, ambayo yaliyomo maulidini mnayajua, ni Waislamu kukusanyika, wakajuana, wakakaa mahala pamoja, hilo limo hilo. Ni kusoma Qur'ani Karim, hilo limo hilo pale maulidini. Ni kutokea watu wakaamrisha mema wakakataza mabaya, hilo limo hilo kwenye maulidi. Halafu zikatajwa na kutangazwa sera, shamail na amdaha Rasulillah, mtume akatajwa sifa, hilo limo hilo. Maana kutaja sifa za mtume kaanza Mungu. Si nimesema hapo innaka la ala khulqin adhim, kaanza Mungu mwenyewe, akaja mwenyewe mtume akatueleza ana rahmatun muhda, mwenyewe kaeleza mimi ni zawadi nimeletwa, indama buithtu muallima, mimi ni mwalimu, ana sayyidu waladi adama wala fakhra. Mtume kajieleza sifa zake, na sisi tutataja sifa zake iqtidaan bilkitabi alaziz, kwa ajili ya kuifuata Qur'ani, kwa ajili ya kumfuata mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Acheni kuwa walimu wa mitandaoni. Elimu ya kukataa maulidi na kheri sasa imehamia mitandaoni, sio vitabuni. Hamtokeni mitandaoni, tukutaneni kwenye mabaraza ya elimu tusome sote. Sote bado wanafunzi, ingawa tunapitana tu. Mwanafunzi wa nasari school ni mwanafunzi, na yule wa chuo kikuu naye mwanafunzi, lakini hawalingani. Anasoma mtu master na huyu yuko chekechea, wanalinganaje? Hatulingani wanafunzi wetu. Tutoke mitandaoni sasa. Na mitandaoni imekuwa balaa. Kuna mtu kashaunoa ulimi wake kutukana tu. Yeye kazi yake ni kutukana na matusi yake ni kuyaelekeza kwa wanachuoni. Anatukana watukufu wetu. Ukimtukania mtu watukufu wake hakubali, hakubali kabisa. Unamtukana Habibu Omari kweli? Unamtukana Habibu Al-Jufri kweli? Sasa atakubali nani? Tutafika mahala tutakuwa hatuelewani bure. Mimi nadhani kila mtu ashike alichoshika. Wa kwanza mimi nimeshika maulidi. Na kwenye firka hiyo inayoona maulidi hayafai, hakuna siku watanimudu kuwaelewa. Sasa mpaka kiyama tutabaki hivi hivi, mimi nasoma maulidi na wao hawataki.
Na wao wabakie kuwa hawataki. Tubaki hapo, tubaki hapo. Hata nyumbani bana, tukiwa nyumbani kuna mtu yeye mpenzi sana wa nyama ya kuku, kwa kushika maneno ya Sayyidul Lahmi Dajaja, wanasema Waarabu, bwana wa nyama zote ni kuku. Hapo hapo nyumbani kuna mtu akila kuku anatapika hapo hapo nyumbani, na hakuna namna ya kuwakutanisha. Na kwenye jambo hili linalomuhusu mtume wetu Muhammad, tufike mahali tuseme hivi, mimi maulidi sitaki, nayaona mabaya. Naambia sawa, kama mabaya huyataki, lakal khairi, maadama natasharaku fi kalimati llah la ilaha illa Allah Muhammad, tunasema wote kalima, baki hivyo. Mimi nataka maulidi niache na maulidi yangu na nitasoma mpaka nife. Sasa badhali ndo msimamo, tusitukananane bure. Na lugha ya ilmu si matusi, lugha ya ilmu ni kufikisha ujumbe vizuri. Masala kullu bid'a dhalala, tushasema sana haya. Mimi nina orodha ndefu kweli ya mambo ambayo mtume hakufanya kabisa, na yote tunayafanya leo sisi na wao, sie na wao tunafanya mengi tu, orodha inazidi, na mimi sigusi hapa katika masala haya. Turudini uwanjani, turudi kwenye uwanja safi aliyotuweka sisi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ili tufaulu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض عن الخلفاء الراشدين حماة الإسلام الخليفة الأول سيدنا أبي بكر الصديق، والثاني عمر الفاروق، والثالث عثمان ذي النورين، الرابع سيدنا علي بن أبي طالب، وعن ستة البررة الذين هم تمام العشرة مع خديجة الكبرى وفاطمة الزهرة، وعن صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا. اللهم أحينا في طاعة ومحبة رسولك. اللهم ارزقنا محبة نبيك. اللهم أمتنا على محبة نبيك. اللهم ربنا أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، وأنت حافظها وناصرها على من عاداها. آتنا يا مولانا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.